Kwa mimi swala la msanii kuona hakai kwenye hiyo level kwangu mimi sio mbaya, yaani ni sawa kabisa, hasa kwenye swala la kazi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua music tayari ni kazi Kodak. Sijui.
Ni sawa kabisa. Mi mwenye pia ni kitu kizuri, lakini mi nitasimama katika pointi moja. Kwa nini usinisaidie mimi tufanye katika hayo maokoto, tutengeneze taswira yangu iwepo katika hiyo video? Yaani
Hakuna kusaidiana kwenye maisha, kuna kufanya biashara.
no, huo uchawi sasa.
Yaani kaka yupo sahihi.
Tunafanya biashara.
Yeah.
Unajua mimi kuna kitu ambacho kilichonichanganya, unajua kila mtu na uelewa wake.
Hey. Yeah.
Blaza yupo sahihi, lakini pia wasanii hao kila mtu ana moyo wake.
Yeah.
Kuna msanii mwingine kisha amua kukusaidia, pia anaangalia uchumi wako.
Yeah. Yeah. Definitely. Yeah.
Anakuuliza dogo na management hamna, Bright Media ni support tu, kikubwa zaidi kurekodi ndio bure.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta bajeti zingine mimi mwenyewe pia nakuwa na share.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kivyovyote inabidi bro nisaidie.
Yeah.
Kwa sababu huyo director aliyosema yeye kwamba hakuwezi quality ya kufanya na yeye, amefanya Mr Blue na huyo huyo.
Yeah.
Nyimbo yangu na Mr Blue ametushuti huyo. Tena ni siku ambayo yule blaza Mr Blue alishow love sana.
Yeah.
Tumeenda kwake, mke wake amepika chakula, tumekula, gari yake hadi location ya na akalipa 20,000 location.
Yeah. Baisa. Yeah. Unanielewa sasa hapo?
Tukafanya kwa director huyo huyo kila kitu.
Yeah. Yeah.
Baada ya hapo uweze amini akasimamia vitu kama yeye. Sasa ule ni moyo tu, mtu anaelewa mazingira yako kwamba huyu afanye kusudi.
Yeah.
Kwa mfano mimi hapa natamani hata kila chupa nifanye na Hanscana, lakini bado sijaanza kuingiza chochote, najitafuta.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes mablaza inabidi akiamua kukusaidia kwenye moja afike hadi 100.
Yeah.
Sawa, mimi nimekuelewa, nimeelewa wote.
Ukinisaidia kwenye moja mwisho. Yeah.